Kamanda wa polisi mkoa wa Morogoro Fortunatus Muslim amewaonya madereva kuacha tabia ya udanganyifu wa kuweka maua na mashada mithili ya kusindikiza msiba ili kukwepa kusimamishwa na askari wa usalama barabarani. Ameyasema hayo Juni 22 mwaka 2021 ofisini kwake wakati akizungumza na waandishi wa habari kufuatia ajali iliyohusisha magari matatu yaliyosababisha vifo vya watu 9 na majeruhi 24 majira ya saa 5 usiku katika eneo la Nane Nane Oilcom manispaa ya Morogoro.
Katika ajali iliyotokea majira ya saa 5 usiku kuamkia leo katika eneo la Nane Nane Oilcom katika manispaa yetu ya Morogoro, madereva wawili wamefariki katika ajali hiyo. Ni dereva aliyekuwa anaendesha Toyota Coaster ambayo ilikuwa imebeba abiria ikitoka Dar es Salaam kuelekea Mbeya, na dereva wa lori la kampuni ya Dangote ambalo baada ya huyu dereva wa Coaster kuovertake, kwa maana kulipita gari jingine bila tahadhari, aliporudi kwenye njia yake akaigonga gari ndogo aina ya Toyota Cresta na kupoteza mwelekeo na kwenda kuligonga hili lori. Kwa hiyo madereva wote wawili wa hii Toyota Coaster pamoja na lori la kampuni ya Dangote wote ni kati ya abiria 7 ambao wameweza kupoteza maisha. Lakini katika hii gari ambayo ilikuwa inatoka Dar es Salaam kuelekea Mbeya kupita hapa Morogoro, hii Toyota Coaster, walikuwa wameweka mashada ya maua kuashiria kwamba hili gari aidha lilikuwa limebeba watu waliokuwa wanaelekea msibani, lakini katika kufuatilia tumebaini kwamba ulikuwa ni udanganyifu, hapakuwa na mwili wa marehemu au hapakuwa na jeneza lolote. Huu ni udanganyifu ambao waliutumia ili kwamba kuweza kukwepa askari wetu wa doria barabarani. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuweza kukemea vitendo hivi vinavyofanywa na madereva, na niseme tu kwamba tutasimamia kweli kweli kuhakikisha kwamba vitendo vya udanganyifu kama hivi havijirudii. Na vile vile nichukue fursa hii kuwataka madereva kuzingatia sheria za usalama barabarani, kwa maana kutoendesha gari kwa mwendo kasi, kuto overtake au kuyapita magari mengine bila kuchukua tahadhari, na vile vile kuzingatia alama na michoro ya barabarani.
Kwa upande wa baadhi ya majeruhi wa ajali hiyo wamesema wanaendelea vizuri na hapa wanasimulia ajali hiyo ilivyokuwa.
Jina naitwa Frank Lamson, ni abiria wa jana hiyo gari iliyopata ajali hapo Sheli Oilcom. Safari yetu si tulianzia Mbezi, tulikuwa tunaenda Mbeya kwa sababu kuna watu walikuwa wanashuka vituo tofauti tofauti. Tulipokuwa tumetoka kule, mwendo kweli ulikuwa sio mbaya sana, sio mzuri sana. Tulipofika hapa Morogoro, kwa sababu kuna checkpoint, gari ikawa imesimama kwa ajili ya kujiandaa. Dereva akawa ameshuka na konda wake, wakasema kuna gari wanaisubiri nyuma ina msiba. Kwa hiyo wakawa wamejiandaa pale mazingira yao ya msiba, wakaweka mashada mbele. Tukawa tumetoka sisi pale mpaka hapo Kinguruila hapo kulipokuwa kuna hiyo checkpoint, tukakuta kuna maaskari wawili, tukasimamishwa. Baada ya kusimamishwa pale, dereva akawa ameshuka kwenda kuongea na yule askari. Kuongea na askari, yule dereva wa pili ambaye ni msaidizi wa yule dereva wa kwanza akatoka kushoto alipokuwa amekaa yeye, akaja akachukua gari na kuiondoa bila trafiki kutoa maamuzi. Sasa ule mwendo aliokuwa anatembea, mahesabu yake akajua anakimbizwa na zile escort za polisi. Kwa hiyo akawa anakimbia tuta zote anafikia. Kutokana na mazingira, si ikabidi tuanze kulalamika. Akawa anatuambia sisi tukikamatwa hapa faini ni 700,000. Tukamwambia sasa 700,000 na maisha ya watu kipi bora? Akawa amekataa kabisa kujibu, bado akawa anaendelea kukimbia. Tunakuja sasa kutaka kuchukua maamuzi ni hapo Sheli ya Oilcom hapo. Akawa amepigiwa simu na dereva wake amuulize uko wapi. Akapokea ile simu. Sasa bahati mbaya ile kupokea simu, kuna gari ilisimama mbele ghafla, ikawa anataka kuingia Sheli. Ile gari kuikwepa, ndo bahati mbaya kulikuwa kuna lori ya Dangote ilikuwa imetoka upande wa kulia, nayo ilikuwa inatembea mwendo wake wa kawaida tu, tukaenda tukagongana nayo. Ndo kama hivyo. Sisi wengine tunashukuru Mungu tu tumetoka wazima, ila kuna
Mimi naitwa Michael Kiukweli safari yetu tulikuwa tunatoka Mbezi, mimi nilikuwa naelekea nani Iringa, naishia pale Ilula pale. Kwa hiyo tumetoka kule vizuri mpaka hapo wapi hapo nani, kuna sehemu fulani nasimama, trafiki wakawa wameisimamisha ile gari. Sasa ukawa yule dereva ameshuka anaongea pale na matrafiki, ameongea ongea pale, kaonekana huyu dereva mwingine huyu, kabla wale nani yule dereva aliyoshuka na matrafiki hawajafikia mafuka wake, huyu mwingine akawa ameanza kuendesha ile gari, akaondoka pale kwa mwendo. Kiukweli ule mwendo ulikuwa sio mzuri, akaondoka pale akawa anakimbiza anakimbiza, ikafika muda yule mwenzake aliyesimamishwa na matrafiki na akampigia simu huyu anayeendesha gari. Sasa akapokea ile simu huko anaongea, afu huko yupo anakimbiza ile gari. Kwa hiyo kupitia ile simu ikaonekana kwamba sasa ile gari imemshinda mpaka sasa tukagongana na semi pale. Kwa hiyo kiufupi yeye kidogo naendelea vizuri, lakini kuna wengine wametangulia. Kwa hiyo mimi namshukuru Mungu kwa kweli.
Naye kaimu mganga mfawidhi wa hospitali ya rufaa ya mkoa wa Morogoro Dr. Kesi Ngalawa amesema hali za majeruhi sio mbaya sana na wala sio nzuri sana, hivyo bado wanaendelea na matibabu.
Jana usiku mnamo kwenye saa 6 hivi tulipokea toto jumla watu 32, miongoni mwao dead bodies zilikuwa 7 na ambazo zilikuwa ni majeruhi ni 25. Kwa mpaka sasa hivi tuna dead body 9, wawili waliongezeka hapa hapa hospitalini. Kwa hiyo tuna majeruhi 23 na dead body 9. Miongoni mwa dead body ni wanawake watatu, wawili ni wakubwa, mmoja ni mtoto anasadikika kuwa na miaka kama 4-5 hivi, na wanaume 6. Majeruhi tulikuwa tunayo jumla ni wanawake ni 6, watu wazima ni 5 na ni mmoja ni mtoto mdogo ana kwa kama mwaka mmoja hivi, na wanaume ni 17. 16 watu wazima na mtoto mmoja anakuwa kama miaka 5-6 hivi. Mpaka kipindi hichi ni kwamba zimetambulika dead body kama 2 hivi, ambapo mmoja ana majina kama mawili matatu, lakini mwingine bado ni jina moja tu, Somebody Nasoro. Nashukuru sana. Hali majeruhi si mbaya sana, si nzuri sana. Tuna kama 5 hivi bado wako kwenye critical, lakini wataalamu wanaendelea kufanya uchunguzi zaidi na huduma zaidi tuweze kutambua wale ambao tutakuwa tutabaki nao au wengine watatoka hapo kwa ajili ya kupata huduma.